Kota tu lende. Iko sawa hivi? Nataka ionekane. Kwa majina mimi ni Kubasu Bismarck, katibu mratibu wa chama cha UDA jimbo letu la Kakamega. Kwanza kabisa nawashukuru watu wetu wa Shinyalu kwa kufika hapa kwa wingi siku ya leo kwa hii shughuli yetu ya mass registration of members wa UDA. Si ni hivyo? Mmefurahia sisi kufika hapa siku ya leo? Na mmefurahia kujisajili katika chama cha UDA? Mnasema chama cha UDA kitawale milele? Asanteni sana. Haya, ya pili ni kwamba jinsi mjuavyo, chama kuna kiongozi. Kiongozi wetu wa kwanza ni rais wetu mpendwa ambaye anaitwa Dr. William Samoei Ruto. Yeye ndiye party leader. Deputy wake ni nani? Riggy G. Sawa sawa. Ukitoka hapo tuko na chairperson ambaye ni gavana wa Embu anaitwa Cecily Mbarire. Ukitoka hapo kuna SG, katibu mkuu wa chama ambaye anaitwa ndugu yetu mpendwa Cleophas Malala. Sawa sawa. Hao ndio wako na ruhusa ya kupanga mambo ya chama. Na party leader mwenyewe alijua mtu ambaye ako na ukakamavu, mtu ambaye ako na nguvu kusukuma mambo ya chama mbele ni Cleophas Malala, ambaye sisi kama watu wa Kakamega tunajivunia Western Region mzima ya kwamba rais alikumbuka watu wa Western, akaonelea kwamba chama chake ambacho ni chama tawala UDA, akachukua mmoja wetu ambaye ni kijana wetu mpendwa, akampa majukumu ya kusukuma chama mbele. Kuanzia sasa hivi mimi kama katibu mratibu nataka kuambia wananchi wetu wa Kakamega ya kwamba Cleophas ndiye atatupa direction ya chama. Si ni hivyo? Cleophas ndio anaenda kutoa utaratibu wa chama. Akisema twende left tunaenda wapi? Left. Akisema twende right tunaenda wapi? Right. Sawa sawa. Juzi mimi kidogo nashangaa. Kuna mikora ingine, machangili wengine, watu wengine wapumbavu wamechanganyikiwa hapa town. Mtu anaamka asubuhi mdomo wake iko kwa ndugu yetu Cleophas Malala. Unashangaa wewe unatafuta uongozi kwa chama. Na ukitafuta hivyo unatusi mtozi wa chama. Utakuwa kiongozi kweli? Wewe unaweza kuwa kiongozi wa nani kama unatusi yule ambaye Mungu amempea nafasi ya kuongoza? Mtu kama anaweza kuwa kiongozi? Kuanzia siku ya leo nataka watu ambao naenda kumention majina yao. Nataka mnisikie vizuri. Naanza na ndugu yetu hapa anaitwa Kaburu. Kaburu, kuanzia siku ya leo mimi nakwambia kama mratibu wa chama cha UDA Kakamega County, mdomo yako uzibe kutoka kwa Cleophas Malala. Cleophas Malala sio liki yako. Cleophas Malala ni kiongozi wa kitaifa. Na wewe ni nani? Wewe ni kiongozi wa wapi? Wewe ni kiongozi wa ng'ombe? Sasa mambo na UDA hatuwezi kubali iwe kwa mikono ya wakora. Hatuwezi kubali iwe kwa mikono ya majangili. Watu ambao wanachapa watu hapa town. Ati hao ndio wanataka kuwa viongozi wa UDA. Nani aliwaambia sisi ni wajinga kiasi hicho tunaweza pea watu kama uongozi? Matapeli kama mnaweza kubali watu uongozi kama UDA? Mnakataa kwa kauli moja? Hebu nione kwa ishara ya mkono wale ambao wanasema hiyo timu ambayo inachanganya Kakamega iende kabisa. Mnasema waende? Mnasema riswa? Mnasema riswa? Nikiendelea nikimalizia, nataka wananchi wetu wa Kakamega tuombee kijana wetu Cleophas Malala. Cleophas Malala ako na roho safi. Cleophas Malala anatuenzi. Cleophas Malala amefanya watu wa Western tumeanza kupatikana kwa serikali. Si ndio mna hivyo? Si mmeona watu wanaingia kwa serikali? Na hao watu wanaingia kwa serikali juu ya Cleophas Malala. Kwa mfano juzi mliona wakati rais alikuja hapa, Cleophas Malala ndiye alikumbuka wale ambao walipigania rais, akawasimamisha wote, akataja kwa majina mbele ya rais. Mmeona kiongozi mwingine hapa Kakamega akifanya jambo kama hilo? Hawa watu wengine ni wa binafsi, hawa wanajali maslahi ya tumbo zao, si ni hivyo? Sasa kuanzia leo mimi nikiona mtu anatembea anaongea vibaya kwa SG wa chama, huyo mtu mimi naenda kudeal naye mundu ku mundu. Ndio mwana mwisoka menye. Shimama ya bandu bisoka. No amoyo bazo amoyo. Kwenza mba moyo from today moving forward. Mundu analaga Cleophas Malala mbaya nda kudila naye mundu ku mundu. Sawa sawa. Nimalira nende Senator weru Khalwale. Khwakhwa ekasi au senator wetu Khalwale, tulikupea kazi na kazi yako kama senator ni oversight. Sawa sawa? Kwa Senate. Na ukiwa huko tunakuomba utusaidie mambo itoke kwa national government ukuja hapo kwa county. Sawa sawa? Wewe unafika huko Nairobi sometimes, mimi kidogo nashangaa kama kijana yako.
Tulifikiria tulikutuma huko Nairobi uende utusaidie. Wewe unafika Nairobi, badala ushughulikie maslahi ya wana Kakamega. Wewe ukifika Nairobi, mambo yenye kwa kichwa tu ni kuangalia vile utapiga Cleo vita, mambo na chama. Ndugu yetu Senator Khalwale, tunakuomba wewe shughulikia wana Kakamega, wanataka maendeleo, chapa kazi, fanya oversight, tuone maendeleo Kakamega. Si mnataka maendeleo Kakamega? Mnataka maendeleo ama sarakasi? Si mnataka maendeleo? Kuanzia siku ya leo mnasema Khalwale atufanyie nini? Maendeleo. Sawa sawa. So nikimalizia wananchi, mimi nawaomba tusimame imara na uongozi wa chama cha UDA ambao unaongozwa na Cleophas Malala. Ukifika kwa county tuko na Dennis Mwanda. Sawa sawa. Tukitembea mjua hao ndio viongozi wa UDA. Hao wengine tumesema hao ni nani? Tumesema ni nani? Tumesema ni nani? Hao wengine mkiona hao ni watu wakora, msikaribia kwa hao watu. Sawa sawa. Ni hayo tu, Mungu awabariki.
Unaendaje mbele koro? Mbele mchishi yangu. UDA kazi ni kazi. Asanteni sana. Jina langu naitwa Mbala Drainer, mimi ni Office Administrator UDA Kakamega County. Siku ya leo tuna furaha kuja kutembelea wanachama wetu hapa Isukha South ili tuendeleze ile mpango ya mass registration ambayo ilianzishwa na chama mwaka huu pale Januari. Wakati tumefika hapa, tumekubaliana na wanachama wetu hapa Isukha South kwa kauli moja ya kwamba chama kiko imara na chama kinaendelea kupata nguvu hapa mashinani. Vile vile pia tumekubaliana na wananchi na wanachama hapa Isukha South ya kwamba wanaenda kumuunga mkono Secretary General kwa imara, watamsukuma na watamshikilia kama Secretary General wa chama Cleo Malala. Jambo la mwisho pia, wananchi na wanachama wetu wa UDA hapa Isukha South tumekubaliana nao kwa kauli moja ya kwamba wanamuunga mkono Rais wa Kenya kwa ule mpango ako nao wa kubadilisha uchumi wa Kenya ambao uko katika hali ya ICU. So kwa hivyo tungeendelea kuwaomba Wakenya wenzetu kutoka sehemu zingine na wanachama wetu waendelee kuwa wavumilivu kwa sababu uchumi ya Kenya inaenda kurekebishwa. Asanteni sana.
Kwa majina ni Wycliffe Luhatse, chairman wa Shinyalu Constituency UDA. Ningependa kusema kwamba siku ya leo ni siku muhimu. Tumekutana hapa ili kuhamasisha chama na kusaidia wanachama ambao wametaka kujiunga na chama yetu ya UDA, na tunaomba ya kwamba tuendelee kusupport mipangilio ya serikali, to support our Secretary General Cleophas Malala ili tuendelee mbele. Na wale ambao wanatusi katibu wetu mkuu kutoka Kakamega hapa, hao si watu wa Kakamega. Najaribu kusema kwamba Cleophas Malala endelea kufanya kazi, tuachane na zile mburukenge ambazo zimepotea njia ili tufanye maendeleo katika Kakamega County. Mmekubali kila tuongoze? Ndio. Mmekubali? Ndio. Asante. Uongozi ya chama iko na kiongozi mmoja ambaye ni Secretary General. Kwa ile kama kuna muungano mwingine yote ambayo iko formed, mimi sijui. Naelewa ile muungano ambayo ina support uongozi wa Cleophas Malala. Kama kuna ingine yote bado sijaijua. Asanteni.
Nashukuru sana. Mimi kwa majina yangu naitwa Belinda Mukasia. Nimeshukuru siku ya leo kututembelea, kutuletea hii mambo ya registration ili tuweze kusimama na mheshimiwa wetu, tusimame na mbunge wetu Cleophas Malala, tuweze kuelimishana na kujua ya kwamba vitu zitarudi chini kulingana na imani ya Mungu. Mimi ninasema tu ya kwamba watu wa Isukha South wamefurahi sana na wanaomba ya kwamba Mheshimiwa William Ruto, mahali penye uko, usikie kilio chetu, na tukisikia kama umetufanyia mambo mazuri, tunaomba tu Mungu akuelekeze na akupe maarifa ya kutosha. Ni hayo tu.
Kwanza mimi naitwa Tiende Isaac, nataka.